Ewe mtazamaji wa kipindi hiki, katika siku hii ya leo ndani ya viwanja hivi unaona hali halisi ya majani hapa yalipo, ni kwamba ni eneo maalum kabisa. Ukiingia kwa ndani huko ndio kuna msikiti unaohitajika kujengwa upya, madrasa ambayo kiukweli pia ni madrasa ni kubwa, lakini haijakamilika. Tunaamini wewe mpenda kheri popote pale ulipo utakuwa ni shahidi na wewe utakuwa ni mwekezaji mzuri kwa kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa kwa ukubwa wake, uwekezaji uliokuwa mzuri kabisa. Mtazamaji, na kuomba kwa hisani yako, hakikisha wewe unakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kheri hii, kwa maana ya kujenga sadaqatun jaria, kwa maana ya kujenga msikiti, msikiti ambao kiukweli waumini wanaoswali hapa hali zao wanazijua wenyewe, wanahitaji msaada wa kujengewa msikiti mkubwa. Uwanja upo na waumini wapo, lakini pia upande wa madrasa pia madrasa ipo kubwa, lakini haijamaliziwa. Wanafunzi mpaka wamefikia hatua ya kuama, wanafunzi wamefikia hatua mahala pa kuama. Naomba mimi na wewe twende tukaione madrasa hii, twende tukaijenga madrasa hii.
Bismillah.
Bismillah. Mimi naitwa Abdalla Mshamu Kimbwanda, mwenyekiti wa madrasa Madinati Mnawara Kinene iliyoko wilaya ya Mkuranga, kata ya Mwarusembe, mkoa wa Pwani. Kero yetu kubwa sisi waumini wa Kinene, msikiti, madrasa pamoja na kisima. Kwa hiyo yote ambapo atakayesikia tangazo hili, tunamuomba aungane na sisi ili kutuondolea tatizo hili tulokuwa nalo kwa namba 0688 26 12 51. Wakati wote hiyo napatikana, mimi ni mwenyekiti. Atapopiga Kinene inapatikana, wala asipate tabu wapi niende. Akipiga namba hiyo na kuuliza jina ambapo nilolitambulisha hapa, basi atakuwa amefika huyo mtu. Ili tunahitaji kwa yote anaye mwenye mchango wake, tunahitaji hilo swala aje kututatulia mara moja kama inawezekana. Hilo ndio ombi letu kubwa, hatuna kilio kingine zaidi ya hicho. Kama unavyoona msikiti hali yake iliyopo, msikiti umejengwa tangu mwaka 1995. Msikiti upo katika hali mbaya sana. Msikiti unauliza niue nisiue. Waumini tupo wengi, lakini msikiti hautoshi. Wengine wanafikia mpaka kuswalia nje. Hiyo ni kero yetu ya kwanza. Kero ya pili ni madrasa. Vijana wetu hawana mahala pa kuswalia, hawana mahala pa kusomea. Wanasoma sehemu ya tabu sana. Umeona? Wanapata tabu sana kwa ajili ya joto. Msikiti ni mdogo. Kero yetu ya tatu ni kisima. Kisima sisi hatuna kabisa. Kisima tulichokuwa nacho wala hakitoshi kwa lolote. Jua likiwaka sana maji yanakauka. Kwa hiyo hiyo ndio kero yetu kubwa tuliokuwa nayo. Kwa hiyo yote aliyoguswa na hili basi nafikiri ajitokeze kwa hilo, na namba yangu mimi 0688 26 12 51. Kwa hiyo ukitumia namba hiyo Kinene umefika kwa kuja kutuangalia jinsi tulivyo, matatizo tuliokuwa nayo.